Kwanza TV nipinye.
Pinye.
Okay. That's good, that's good.
Pinye ndo ilicheza first.
Yeah.
But ilikuwa already isha bubble kwa street, ilikuwa ni kama mixtape iko kwa street already isha, unaelewa? But watu wakuwa wanajua ni mimi nime niyo ndio the first video nilinunuanga nguo yangu ya duka ya kwanza. Kuna nguo fulani nimevaa ya yellow juu chini, kitu tu kai, eh? Yellow. Hiyo ndio ilikuwa nguo nishaweka kwa mwili yangu mpya for the first time yenye mtu hajaivaa.
Kila kitu ilikuwa mtumba.
Ai, worse than mtumba. Zile za Korogocho pia zinaitwa mtumba. Hizo zishavaliwa, hizo zishatoka Gikomba zikavaliwa valiwa na zinarushwa Korogocho. Shopping ilikuwa ni Korogocho, nguo za 5 bob.
Yeah.
Na kadhalika. So yeah, hivyo tu.
Damn.
But me I was keeping it fresh. Hata kama ilikuwa ni vitu cheap. Mi Huruma nilikuwa huyo msee. Huruma ilikuwa ni either mademu wanadate wezi ama makanga. But mi nilikuwa na mademu juu mi nilikuwa kababi lakini wa hood. Mi nilikuwa navaa Air Force kitambo sana. Chana saa hii Air Force ni 1500.
Yeah.
Kila mtu anavaa zile za Isilie. Mi nilianza kuvaa Air Force kitambo, Timberlands. Mi ni mtu wa utang, mi najua unanielewa. Kitambo sana watu hawajui hata hizo vitu. Huruma watu wakivaa Sahara na zile jacket za starter. Sijui kama unanielewa.
Yeah, nakumbuka.
Na walai ama Kangol. Mi sasa sikuwa navaa hivyo. Mi nilikuwa homie. But ukiongea na mimi utajua mi si homie. Una get? So mi nilikuwa na tudem. Yeah, so nikaanza kuunderstand pia madem nini ikakuwa easy pia.
But hiyo era msaki bongaji ya madem lazima nicheke kidogo 'cause wale madem walikuwa natumika kama vixen hizo siku hizo. Huwa.
Ilikuwa ni noma.
Watu walikuwa wanachoma picha. 'Cause nakumbuka tule tudem walikuwa wanatokea kwa video za Calif.
Ilikuwa ni ngori. Ilikuwa ni ngori.
Hata wewe kuna moja la kunga.
Najua, hata usitaje, hata usitaje. Lakini hizo enzi walikuwa mazee wameiva mbaya.
Najua. Najua kitu, at least the only defense ni iko zile siku za 360p, so haonekani vizuri.
Eh, eh,
So jo manzi si mzuri, lakini at least hawezi muona vizuri.
Manze, mbaya.
Just siku hizi dem akiwa ni kiatu na muona in 4K ni hapo.
eh, eh.
Lucas ndiye alianza kufundisha wasee unafaa uweke madem design fulani kwa video.
For the rest.
Mazee wasee ogopa wamekuanga na bahati sana mazee.
Yeah.
Ogopa video hizo enzi. Ilikuwa ni kama video umeshoot Nigeria saa hii.
Hakuna dem aliwaitokea kwa set mkona hebu ni kiatu sana hizi ingia ama mko mnajali.
Kunaga kitu kayo dem akikuja ni blessing. Bora tu ana deki ako na dem amekaa kwa video. Dem hakuwa anakuja video, anakuja hata wajui video ni nini.
Jo najua. Yeah, jo najua ilikuwaga wa.
Akikam huyu ndo mnatumia vilivyo. Hata kama ni mmoja akuwe mwagli, akuwe huyo ni vixen na video itahit bado.
Hiyo jina jambo ugly. Buda je.
Manze, ai, tuseme tu kweli kuna mademo ugly pia.
Naelewa. Yeah, naelewa. Hizo siku ma vixen hawako wanaduia VD justice. Kwa siku hizi, to them to supu mpaka uko like, una
Mm,
Mmoja wanajua sahi.
watch?
Sahi wanajua.
Although TZ it's a whole industry. I don't think Kenya tumefika hiyo level.
mm,
Kenya, Kenya moja tofauti ya huko. Mazee mademu wasupu ni wengi.
Yeah.
TZ mademu wasupu ni wengi.
Hapo mimi nitaargue na nyinyi. Hapo zi. Mi Kenya kuna mademu wengi wa supu. I think Kenya shida ni moja.
Mzae, mzae.
Sikiza. Kenya shida ni moja. Buda.
mm,
Wewe, wacha nitakuenjoy.
Enjoy.
Kuna kitu moja nishaenjoy gi, like Luo men in quotes, eh? Ama hata even Western men. Mkiona tu dem light skin mna cheesy.
Lakini iko hivyo, iko kwa DNA.
So nyinyi levels zenyu za beauty ni light skin.
A new light skin.
mm.
So of course kuna light skin wengi TZ kushinda Kenya.
Hapo hapo umeniweza.
But ukisema ati kuniambia kuna demu wa supu wengi TZ kushinda Kenya, tutahagi. Mimi nitakuwa zile za Kenya watu ni wazuri. Watu ni wazuri. Ni vile tu si la light skin wengi.
Ona, acha nikuexplainie. Unajua Kenya, acha nikwambie, Kenya ndio mademu ni wasupu, lakini juu wengi wanaonyesha. TZ hawaonyeshi. TZ like 50% ya mademu wamejifunika. Sijui kama na make sense.
Yeah, najua hizo. Yeah.
Mimi nakwambia wakaanza kuvaa kama vile tunavaa wote hivi na kusikuwa na hizo utamaduni zao nini. Mimi nakwambia tutoboi bro.
Alafu kati ya TZ zile zenye.
Hata uongee tu hiyo story ya light skin.
Za kushaikati huko.
Nani, TZ?
Sister Meni. Itakuwa yani kati ya na kiswa.
Sasa nakwambia ukati na kisua bro.
Kiswa sanifu pia.
Mimi nakwambia ukibonga Sheng TZ bro.
Ukiongea tu watu mbili.
Yeah.
Mimi nakwambia wewe ni exotic. Sheng.
Wana like mbaya. Alafu pia English.
Yeah, English ndo najua ilikuwa inawa impress kiasi.
English pia wana respect. Lakini Sheng inakuanga inaua. Ni aje mtoto umeiva. Mimi nakwambia Joe.
Oh, hizo hajui nini?
Na hizo ndio watu kasi tunatakanga.
Najua, naelewa. But sasa pia nilikuwa nasema the fact tuko being a vixen pays, si ndio?
Yeah.
'Cause Kenya ni zile za, 'cause unacheki, I think like kuna mademu utampata yuko kwa video ya Diamond, yuko kwa video ya wako yani ina pay.
Yeah, yes. Moja TZ industry ya music, inachukuliwa serious kushinda huku. Unaona huku tuseme washikadau wana invest kwa politicians, huko washikadau wana invest kwa artists.
Artist.
Unaelewa? Kama tuseme kama kuna drug dealers, moja wao ndio kuna pesa za kuosha mingi, eh? Huku wana invest kwa politicians, huku wana invest kwa musicians.
Yeah.
Unaelewa? Hiyo ndio difference. Already huko yani wako sure huyu kijana anaweza leta do. Huku ni ngumu sana msanii alete do manze.
Yeah.
Hebu niambie the biggest artist sahi Kenya ni nani? Niambie nani?
Saizi nasema artist wawili, I don't know if that has changed, but rap naweza sema Kali, singing naweza sema Otile. Although Otile ameanza kufade kidogo, haja release as much music as nini, but naweza sema Otile. But sasa if it's a group, then Sauti Sol.
Ah, Sauti Sol noma.
Yeah.
Unaona mtu kama Otile mazee angekuwa TZ. Ule angekuwa yani msanii tu tofauti sana.
Najua.
Huku Kenya mazee anadhulumiwa mbaya.
Yeah, najua. Yeah, najua. Yeah.
Unaona kama Khaligraph, unaona kama TZ rapper mazee anarespektiwa mbaya. Khaligraph mazee, Khaligraph anaweza jaza show peke yake.
Nini Kenya?
Tuseme we Carnival.
Inadepend show ya watu wangapi?
Tuseme uende Carnival. Si mambo usiweke limits. Juu TZ hakuna chati watu wangapi ama watu wangapi.
Yeah.
Tuseme Khaligraph anaweza weka show pale Carnival na parking ijae. Not in a bad, hata siongei mimi ni OG, mi.
Hapo siko sure. No, najua it's not in a bad way. It's not in a bad way, but hit anaweza leta watu wengi kabisa. But sasa kujaa sijui, 'cause Kenya we are not a hatuna hiyo concert culture. That's why tukienda concert lazima artist wakuwe wengi na lazima watu waibiwe afterwards.
Yani Ndio kwa sababu nasema peke yake.
Yeah.
Na ukiwa umehit, mafana wajalingi hizo stories za kuibiwa.
Yeah.
Sijui kuna unanipata hata kukufa. Ati jamaa kose kwenda show ya Michael Jackson juu ati watu kufa. Hiyo ni yako. Hizo hata ni last kwa list.
Yeah.
Ati wataibiwa. Hizo ni last kwa list. Yeye anajua anaenda kuchekia MJ.
But hiyo nini naweza sema nini ujaza kani? Sijua Sauti Sol ile Sol Generation Festival hiyo ja. Sasa sijui kama tutatreat kama msanii mmoja.
Ona, cheki, nataka uniget poa. Sisemi Sol Generation. Nasema msanii anaweza jiamini kama vile Nyasha alichapa ile Sin City yake, eh?
Si ilijaa hiyo ama? Shin City, yeah.
Ilijaa, lakini mazee unajua kenye namaanisha bro.
Yeah.
Ingekuwa TZ ingekuwa like a whole different thing.
Ingekuwa different, najua.
Ndio ile kulingana na Kenya mazee ule bro alifanya kitu amazing.
Yeah, ilijaa, yeah.
Wakakam. Eish.
I think saizi ndio tunaanza hiyo
Yeah, hiyo.
Ndio hiyo.
culture inaanza kugrow saizi.
Na ni juu ya internet sana sana.
Ni juu ya internet, eh.
Lakini yani mimi nasema bado Wakenya wanafaa wa support mazee wase wao. Mimi sisemi hata the biggest artist, ndio sababu nimekuza the biggest artist.
Yeah. Yeah.
Sio ndo the biggest artist wenyu. Maze mbona mazee mbona asiendeshe Rolls Royce mazee ka ule boy, eh?
Yeah, najua.
Nasikia sasa ndio sisi mimi cheki cheki internet, sasa ndio anajenga hawe. Mazee Khaligraph mazee na hiyo anafaa kuna kijaka 15. Kana chocha uniambie.
Azizizi, but at least mi kile but Kenyan standards, like these guys are doing really well.
Ati moja Kenya naweza Really well.
Nacheki.
Kenya naweza sema kwanza kitu na respect.
We, like Kenyan standards saizi, alafu uzuri wa shilingi ya Kenya pia ina nguvu fulani. So hiyo pia inasaidia. So naweza sema saizi at least maartist wana build keja, wa artist wana do hizo vitu. 'Cause usisahau kwa time ingine maartist walikuwa big lakini hakuna kitu ina happen. 'Cause angalia hata acting.
True.
Tukiangalia acting, like worldwide actors waga super rich. Akina Ojwang. Munga kuna time everyone was watching Ojwang.
Manze, imagine Ojwang alikufa maskini bro.
Yeah, na kila mtu alikuwa anamuwatch. Nakumbuka at some point sisi wote kila mtu alikuwa anawatch Vitimbi, kila mtu alikuwa anawatch Vioja Mahakamani.
That's what I'm saying. Ay, Ojwang.
So nakwambia, like if you look at that, yeah, if you look at that, mimi naweza sema ma artists saizi they are doing really well, because you can organize your own concerts.
Eish. Ojwang ni king. Okay. Tuseme sasa ndio tuna
Yeah, unaweza organize your own concerts.
Unaweza nini, 'cause so far hizo concert zimeorganiziwa, tumeona hiyo ni Shin City na pia tumeona Sauti Sol, si ndio? Na zote zimejaa. So I think mse Kali ajaiamua kudu, but I think akifanya pia itajaa. So we are going there.
Mi naweza penda sana, eh?
Yeah, we are going there. We are getting there.
Naweza penda sana. Kitu Sauti Sol pia wako sawa, ni naweza penda tu yani hiyo support iendelee tu hivyo hivyo.
Yeah.
Alafu na kitu happen, okay, sasa kuna internet ni ngumu kusuppress msee, eh? Kitu happen pia, msanii Kenya, naongea Kenya, akianza kufly, kublossom, kuna vile anaanza kufinywa.
Yeah, najuaga hiyo.
Huyu jamaa ana blossom sana. Huyu jamaa anafura sana. So kuna mahali mimi nakwambia inakuanga ni ngumu kupita. Mimi nakwambia hata Sauti Sol. Sol wanafaa kuwe manzee masultan manzee. What? Na hizo songs zao deadly deadly, mi manzee Bien ni deadly. What? East Africa mi hata sidhani kama kuna mtu anaweza compete na Sauti Sol sahi. But ukiangalia in terms of vile do inaingia, mazee hamwezi compete na ule boy anaitwa Diamond pale.
Yeah. Najua.
As much as ana lip sync, as much as anapiga kelele kwa kile ruka ruka, mimi nakwambia hata half, huwezi compete na boy hata half.
Yeah, najua. Ile TZ, I think it's just ridiculous. TZ kuna a certain level.
Ni attitude na ni kutoka kitambo. Unaona hata wale wasanii wao wa kitambo kina Blue. Mr Blue album yake ya kwanza alienda kauzia Muhindi.
Nilikuwa nasikia hiyo story ya TZ. Watu walikuwa na uko na uzia muhindi.
Hivyo ndo alikuwa anadu. Yaani kuna hiyo ready market.
So kiuza kama hiyo iliuza pesa ngapi?
Sema kama mita, lakini hiyo enzi mita manze, akatoka akanunua kagari kake, akanunua kae, akakaa msanii.
Yeah, ni domo, ni domo.
Unanipata? Wewe unaweza fanya kitu upate ka support inaweza kusaidia. Mimi nakwambia Kenya ndio ufike pali msee anakupea mita. Mazee umedo too much mpaka yani mpaka yani lips kani kurap, lips zinauma. Yaani umerap, umerap, umedisiana, una ma mixtapes, umefanya showbiz, umebleach, yani umefanya everything.
Umebleach.
Sex tape iko nje. Yani ndio ufike hapo pale yani, na bado wanakupea nikaa yani, msee tunamsaidia jo. Msee tulimpea mita lifetime. Hiyo do ungepea nani ngiriso moja angefanya the same. Yani hiyo attitude man, but it's changing, eh?
Yeah.
It's changing and I love it, eh?
Yes.
Mi nasema watu kama kina Redsan. Redsan mazee ni god.
Yeah, najua.
Redsan mazee anafaa kuwa sahi ako na jets 4.
Yeah, 'cause nakumbuka kuna time, like back in the days, kuna time ngoma fulani ya Redsan. Kunaitwa The Calling ama The Call ama the
Redsan ana mahits ka 2,000.
kuna ngoma yake specific ile nakumbuka ilikuwa imehit at some point nikienda Coast. Sijisahau yani hiyo, like hey, like Redsan alikuwa the shit. Yeah.
Afu yes alikuwa full package. Alikuwa anajua kuvaa, ka showbiz kidogo hapo, stage performance ako fiti. Redsan ndiye alianza story za kuweka dread za brown. Yani he knew what he was doing. Yani as in, isipokuwa ni suppressing of our Kenyan music, kuna maartist wengine mazee
Yeah. I think ni suppressing na pia art. Hatuko tuna respect art.
kweli.
Nacheki. Ndio na saizi nacheki vitu zinabadilika. 'Cause kitambo kumbuka hata tukiangalia apart from music, tukiangalia comedy. Kitambo kulikuwa na one comedy show. Ilikuwa tu ni Churchill. Saizi una notice ma stand up zimeanza kutokea mingi.
Sahi.
Kuna ma stand up kibao zinatokea. Hata kwa hii industry yetu ya podcast nimeanza kuona wasi wameanza kudu ma live kadhaa. Ili hata sasa sisi wasi wamekuwa wakituambia, watu wamekuwa wakituuliza tutafanya live lini mbele ya watu.
Mingi. Internet imesaidia watu.
So I think vitu zina change.
Yeah.
Kenyans wanaanza kunotice content should not always be free. Yeah, so kuna hizo tuna make progress. And I think with time uta notice hata nini ile, because hata nini ese walifanyaga kitu kama hiyo, ilikuwa ile ya kujaza stadium, ilikuwa nani? Cassper Nyovest.
Na alijaza amazingly.
Basi ulicheki, even for them it was they were trying.
It take time.
Walikuwa na try, wako like tunaweza jaza hii kitu, na wakaenda pa wameijaza.
Kweli kweli.
So we are headed there.
Yes. Alafu kitu naweza sema pia naweza congratulate akina nani, Octo, akina Kali, eh. Juu mazee ungeweza kutengeneza hata 10 bob na hip hop.
Yeah.
Atuweke show ya hip hop mahali labda iko ya free.
Yeah.
Mazee Wamefanya sahii wasanii wa hii wamefanya hata kuna more hip hop artists. Hata mimi sikuwa nataka kujibrand kama hip hop artist because I know kitu ya kwanza ukijibrand hizo enzi, ukijibrand kama hip hop artist kwanza, kila mtu around your head.
Yeah. Emi kuna nini? Kuna wasi watatu musemaga, I think nishataja hapa. Semaga revolutionize hip hop, the hip hop business ama the hip hop music business in Kenya. Na hiyo ni Octo, Kali na Rabbit, King Kaka. Us watatu.
Yes. Kweli.
Those were the three guys who made this shit now, like kuonyesha rappers should be paid.
Kitu yes. Unaweza make do na hip hop.
Lazima mtu awapatie flowers zao and still be lyrical.
Wana yani yes, true.
Nacheki, 'cause kuna wase wengi before hapo walikuwa na make nini but hawakuwa lyric, but these three dudes wali push according to mimi.
Kitu naweza sema pia walitokea the perfect time. Sa zile hiyo wave ya internet ndio ilikuwa ina, mjua wave ya internet ilikuwa ni either uglide nayo ama ikuswallow.
Yeah, the right time. Internet inaanza inaanza kuingia. Yeah. Yeah.
Sa wasanii wa kitambo sana sana hawakuwa wanajua how to deal with it, so wengi iliwaswallow.
Yeah. Yeah, 'cause nakumbuka kama the first time kuna DC ilikuwa kwa internet. DC, DC, yani ilikuwa like, unacheki.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Sa walikuja kawa na glide nayo hiyo wave, unajua kuride wave.
'Cause nakumbuka hiyo time, kuna hiyo time jo Octo kwanza hivo hivo, alafu kama kafanya kina Soa live, yani ilikuwa so
Mi nasema yes. Yani hip hop ilikuwa noma kumanga hip hop. Ah, yeah. Hata artist wa hip hop alikuwa analipwa pesa kidogo sana. Hatunafanya hip hop. Huoni hata enzi The Game alikujanga wakaita Jua Kali, but Abbas alikuwa the biggest hip hop artist hiyo time.
Yeah. Yeah.
Hawakumpea hiyo chance.
Yeah.
Juu anajua hip hop haina following.
Yeah, haikuwa na nini. But saizi wakikuja wata make sure kuna kadi.
Obvious. Ati Lil Wayne akuja hapa, obvious atakamsoa hip hop hapa.
Yeah. Yeah.
Na atachafua show. Hata naona mashow anapiga maboy wa hip hop. Deadly. Amazing. Yani vitu zimechange yani for the good yani, na hope tu yani itaendelea tu iki.
Itaendelea kurise.
Yani naomba tu juu hii mazee mi music
Saizi I think like kustop your wave ni hard sana juu ya internet, unless uzime internet to go back to the dark ages, 'cause pia ukizima internet unajua ni watu wengi sana wanaumia, 'cause like si, yeah, si ati nini, 'cause pia the taxi industry ita go back to the dark ages, stori za mahoteli nini.
ni hard. Labda internet izimwe. Like 95%. Kweli. Yes.
So I think internet ilikamika, alafu kulikuwa na hiyo shock I think kwa wasanii wa kitambo. Msanii wa kitambo alikuwa amezoea natoa ngoma naiweka pahali inalipuka in one day. So kwao hii internet iliutaseti kitu, alafu kuna kitu moja nani alisema funny sana, sijaisahau, anaitwa nani, Butita. Sasa kuna kwa Butita akisema ati, Butita anasema kuna time asha upload video, alafu I think ilikuwa ni 6 months later anaangalia anaona iko na 80 views.
Eh.
6 months later.
Alafu kitu ilitubamba ni reasoning yake. Reasoning yake ni ati kuna siku ziko zinaisha bila hata mtu mmoja kuwatch video.
Kucheki.
Yeye alikuwa na reasoning, yani kuna siku hakuna hata mtu mmoja ali unacheki.
Hakuna mtu hata mtu mmoja ameklikio.
So internet ina require a certain level of patience that most of us didn't have.
True.
Yeah, 'cause mi hata siwezi kudanganya, I think hii podcast tungeanzisha hiyo time vile internet ilianza tungeacha,
Mm. Mm.
Kweli juu
'cause hatukuwa na hiyo patience. 'Cause si pia tukianza hii pod, nakumbuka Zack, tuko na, tukichapa a whole week, tukichapa 500 views, tuko yes, yes, nacheki. So but ingekuwa tumeanza hizo siku tungekuwa a whole week 500, hii kitu si worth it.
Eh.
Kumbe lazima we grow, na nafeel kama ma artist wa big hiyo time.
Ungejump out. Wali jump out juu ya hizo, ati one week nimepata,
Yeah. 'Cause we cheki, like even the biggest artist from your time ni few sana wamefikisha like even 100,000 subscribers.
Kweli.
Yeah.
Mi nakwambia si siri, mi kama YouTube sijui niko na subscribers sijui 3,000. But cheki, nakam wase wangu moja pia mafano wangu ni wa kitambo, pia waelewi hizo concept.
Tunacheki 'cause Yeah. Yeah.
Mazee mna sahii vitu zimechange, eh?
Yeah.
Sahii ukitaka ngoma za Bobby usingoje kwa TV. Niko na TV station yangu YouTube.
Yeah.
Unaingia tuna subscribe.
Broadcast yourself. Si ndio jo?
Na vitu kazi unajua zimefanya kina Bambu pia waache mziki na hawa artist tuna look up to, eh?
Yeah. Haukuifikiria kuokoka?
Ah, sijaifikiria, lakini ishainifikiria.
Nini ili happen?
Kuokoka ndio ishainifikiria.
Nini ili happen?
Nilifikiria tu.
Yeah. Oh.
Lakini by jioni nilikuwa nishafikiria vingine. Lakini juu mimi ni Bobby hiyo tu siku mzima ilikuwa ishaenda kwa mablogs.
Yeah.
Bobby ameokoka, Bobby ameokoka, lakini mi si Mkristo, mi si Muislamu, mi si Muhindi, mi si, I'm not a religious person.
Yeah, we si Mkristo? Oh, okay.
Mi tu ni I believe in God, but mi siko kwa hizo siasa.
Oh. Oh, hizi zingine ni ma hizo ni ma UDA na ma yeah.
Ah, hiyo ni mi by the way, pali watu wanaendanga wengi, mi wasiendi. Mi hata by the way, politics nakuanga the last person unaweza sikia nikiongea juu ya politics.
Yeah.
Politics, religion, anywhere watu wanaenda wengi, yani mi huwa na tend
Ku hold back.
kucheki from afar.
Okay.
Yeah.
Yeah, so kuna hiyo so saizi wacha basi now to rewind kabisa, to go back to utoi.
Yes.
Uli grow up wapi?
Mi nilizaliwa Huruma, nilizaliwa Mathare North, eh?
Yeah.
Lakini Mathare North na Huruma ni same tu.
Yeah, najua.
Sasa tukasonga tu juu kidogo, nimereziwa Huruma Estate maisha yangu yote mpaka nikamaliza shule.
Oh.
Mziki ndio ilinitoa Huruma, man.
Siblings mlikuwa ngapi kwa hiyo?
Niko na mabro wawili.
So nyinyi watatu peke yake?
Tuko tu watatu maboys.
Yeah.
Tulikuwa na step brother, but alikufa, walimuua Huruma.
Nini ili happen?
Mob justice.
Alikuwa aliamua zingine.
Hata Huruma hiyo ndio kazi. Siku hizi ndio imechange kidogo, but hiyo enzi yetu kwa ni either ukuwe mwizi ama ukuwe makanga kwa boy.
So alipatikana?
Job haikuwa option.
Alipatikana kidunia?
Alipatikana na laptop, sijui alikuwa na maboys wengine tu, unajua tu hii peer pressure, na alikuwa mdogo like 18 years ndiye ametoka high school.
Oh.
Unajua tu friends unashinda nao, mi I understand. Kidogo akanyang'anya mtu laptop, mob justice yenda akapatikana nayo, akampiga akammada. Hata
Kusana nimesikia majuzi, I think kuna mob justice imehappen hapa South B.
Mm.
Hiyo area Nairobi Water.
Mm.
Apparently kuna msee aligrab simu. Na ati vile alikuwa anavunjwa, wamadha ndio alikuwa anatokea na mawe. Wamadha.
Noma.
Ati msee alisha
South, yani South C kuna mawe.
ni South B, hii ni South B. Nairobi Water iko South B, si ndio?
Hata South B siku hizi kuna mawe. Ah, South B ishakuwa ghetto.
Mm.
So ati mamadha alikuwa anamwangushia na mawe, ati msee Wakenya wana hasira design, msee akishakuwa pronounced dead, kabla body ichukuliwe, kuna wase walikuwa wanatembea na oh, nani ni mwizi, wanamkick wakiishia.
Wanaongezea.
Yeah.
Jo, wase wana hasira yani, na hii ni kitu tunaisema tule kuambia wase, jo, try anything, don't try kuiba. Saizi
Mm.
Kweli kweli.
kwa unataka kuiba, kaa chini kwa hao, login, vuruga.
Mm.
Lakini ukienda physical utachapwa. And I think unataka kuiba, join serikali, utaiba vizuri na utakuwa free. Unajua? Nateki. Alafu support the right party.
Mm.
Saizi vile makesi zinaangushwa.
Yeah.
Not guilty, not guilty. Saizi kila mtu anarudishiwa tu.
Mm.
Like kila mtu, so usiingie kwa hiyo crime. Ukitry hii crime ati hapa, nacheza bana.
Noma.
Kenya ni noma.
Crime noma.
So nyi watatu, wewe ndio mbigi?
Yeah, si watatu. Mi ndio first born, second born.
Oh, okay. Zack, saizi kuna
Number two. Sasa tuko na
Second born anafanya job za graphic design, vitu kaa hizo graphics, hizo ma branding and all that.
Yeah.
The last born ako job anafanya hapo Teacher Service Commission hapo.
Oh, okay.
Mother yangu pia anafanya job hapo. So mother yangu ndo alimuorganize hapo.
Oh, Buddha.
Budangu aliachana na madhangu like nikiwa 11 years old. Sasa ako States. Lakini yuko tu.
Buddha iko States. Ambongagi?
Si ubonga once in a while. Tulianza kubonga juzi juzi tu, lakini alikuwa amepiga exile.
Ana familia ingine huko?
Ah, si nakwambia alianzisha hii step yake huyu sub bro wangu mwenye alidai kipia ikuwork out. So ako tu States ana hustle tu vitu zake tu.
Na anajijenga tu, ajengi familia. 'Cause reason nakuuliza ni niko na uncle yangu fulani hivo, like bro ya Buddha, the only surviving bro ya Buddha, ule alikuwa na hizo za muze samani za ovyo.
Yes.
Like Buddha alihepa tu, akaacha wife wake alikuwa na mtoi moja.
Mm.
Alimwachaga tu akaenda coast, never did anything mpaka wife akapack akaishia.
Mm.
Mpaka ihia like wo wife wake alikama akapass, but now like wametry kutrace hizo roots, kutry kuget akataka dota yake kwa live, no one knows.
Mm.
Kimse kiko tu ocha tu. So hii ni design fulani ya wajaka iliwaga inanikatia hiyo story ya unajijenga alafu unasahau like why you doing it?
Mimi najua unajua hiyo story sana. Yeah.
Because to me ni why you doing it? If it's not for familia yako then usifanye.
You see?
Lakini si unajua tu tunakuanga hivyo.
So hiza ka nitakuwa harsh kwa budako, but it's a story, I know that story.
Ah, haina noma.
Nimeisikia mara mingi sana.
Mi najua unaielewa vizuri sana. Ah, kuna help. Mi madhangu amekuwa sole provider kutoka day one hadi sai.
Na Buda alienda States, nini li happen?
Kuna my cousin alikuwa na marika, sasa akamtumia kama uko sasa akakwama.
Invite. Alafu hakurudi.
Unajua tu vile kunaenda, how the story goes. Sasa amekwama huko.
Kwanza acha tuyo shout, tuyo opportunity kushout out boy wetu fulani fan wa Iko Nini, anaitwa Ndongo. So Ndongo alikuwa ananiambia the same thing.
Pia yeye.
Yeye alichapwa invite. Alienda huko, atasema tulifika tu hivi, akaangalia kila pale akaona opportunities.
Hawarudingi.
But sasa yeye in that time ameweza kujijenga kabisa. Anasema ana own, like ana own keja huko, ana own keja Nairobi.
Ah, good for him. Lakini kutoboa huko ni rahisi.
So so kuna hiyo.
Kama unaweza toboa huku, ah, huko rahisi. Huko kuna opportunities mob. Hata Calvos alienda huko.
Oh, that's what nilikuwa nataka kuuliza jo. Cause
Hata Calvo alienda exile, mziki haikuwa ina make sense.
one minute Calvo alikuwa everywhere, then the next minute yuko majuu, yuko wapi?
Ako majuu. Sasa hata ashapata papers zake. Sasa naweza sema si Mkenya tena.
Yeah. Yuko state gani?
Ako nadhani Washington if I'm not wrong.
Oh, cause mko ameanzisha BC ama mko ameanzisha BC?
Anafanya kazi. Tuliungana tu kutoa album inaitwa BC.
Yeah.
Tukafanya, ikafanya poa. Yeah, ni vile tu yani business wise music industry I make sense.
Hiyo time haikuwa ina make sense.
Haikuwa ina make sense. Hailipi bills.
Cause ungekuwa umehit but hauko na kakitu.
Yes.
Cause saizi ukihit no hit online uko fit.
Umehit. Uko fiti. Hiyo enzi ulikuwa uko umehit kila mahali, huwezi enda mahali, kila mtu anakujua.
Uko. But hauna kakitu.
But uki compare na lifestyle yako aingia. Mimi na bahati nili divert nikaanza kufanya vitu zingine. Mi passion yangu ingine ni animals.
Yeah.
Naona kennel company.
Yeah.
Mi nauzanga dogs, nauza exotic dogs. Hiyo ilinisaidia sana by the way. Mi ningekuwa nategemea ati mziki hii.
Yeah.
Mziki hii unaitwa mzee kupea 10,000 shwara na amekusaidia manze. Mzee kupea manze na atakusema hiyo kwanza mtasumbuana kabla ya kupea.
Nasema amekulipa 5K down payment.
Hata itoshi kulipa ngoma ingine, itoshi kulipa video, afu ujue watu wenyu wote wanajua umepiga show pale. I understand hiyo business side ati hauna do. I understand unafaa uende shoot video ingine. I understand unafaa uende ufanye song ingine.
So na nini Buda na ana approve story zako za ngoma? Of course saizi wewe ni kabuda, so his opinion si as important, but at least anaelewa ile path ulichoose.
Okay, mi naweza sema hivi, mi vile waliachana, mi nasema ilikuwa best idea, yani best decision ishai happen kwa life yangu. Unajua why? Kitu ya kwanza, vitu kama kanisa nilikuwa naforsiwa kwenda. Na hoja Buda akiwa kwa area huwezi kata kufanya kitu.
Oh.
Sijui kama unaelewa, ati uamke ati hutaki kwenda church hao.
'Cause ni war, najua. Najua ni war hizo.
So nilikwenda church by force. Vile 11 years aliniacha, mi nikaacha kwenda church. Kabisa. Nikakuwa free spirit. So nilikuwa na decisions madhangu angeweza control. Hiyo enzi mi sikuwa najua, lakini sasa hivi vile nimegrow, yenyewe madhangu angewezana na mimi. Unanipata? So I was somehow a free spirit. Ndio pia nikaanza kushikana na wasanii. Ningekuwa na budangu zile kwa na kitu. Wewe unajua mabuda wa jaka.
Kwani ilikuwa lazima uende, alikuwa religious Buddha?
So unajua Catholic na wajaka ni kitu moja.
Yeah.
Ama unataka kuniambia wewe kwenyu nyinyi hamjashika hizo dini?
Hizo zilikuwa jo, ilikuwa nakumbuka kuna time nishaulizwa nikiwa mtoi ati what are you, nikasema I'm a Roman Catholic.
Catholic. He!
Shit. Saizi jo.
Sasa ndio hivyo, na lazima uende. Na utaenda na uzuri ama na kiboko. So ndio hivyo, mi church nikaacha, nikaanza kuwa free spirit. Nikaanza ku make decision kivyangu. Nikaanza
Na nini, isa na insist on it because ni interesting because the same thing mse nimebonga juu yake hapo mbele, Ndongo alikuwa nabonga juu ya vile relationship za kids na parents waga very fluid, najua.
manze.
So ndio natry kuunderstand yako.
Na tension mingi.
So we na Buda hamkuwa tight hata ile time aliishia huku miss uko like mother?
Ah, zi, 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 zi. Ah, zi, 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 zi.
Yeah. Oh, okay.
Mi hata sidhani kama nishaipiga story na budangu for more than, mi sijaipiga story na budangu. Mi sijaiona budangu akinismailia.
Kwa haya.
Mi sijaisikia budangu akiniambia manze Bobby uko sawa. Sijui kama unaniget.
Ilikuwa ngori ikitokea na unakumbuka kuna buda. Juu ni war na ni war ya kukufa.
Like, hizo nakucheka jo, but najua I can actually see it.
Si mchezo. Si mchezo bro.
Ni ile budako ana exist only as a disciplinarian, not as a father.
Mi ndio hiyo. Si unajua vile kulikuwanga tu. Afu hata umuonangi.
Yeah.
Anaingianga usiku late, sasa hiyo obvious msha doze na anatoka asubuhi. Weekend ni bar. So unajua tu lifestyle yetu.
Alafu I think hiyo ni kitu moja ile pia hatuadressigi. Like that generation of fathers was very bad at being fathers.
But then tuko na issues. Yes.
Like mi naweza sema the only person ule nishaisikia kwa circle yangu alikuwa tight na budake, Zack, ni wewe peke yako.
Mm.
Otherwise everyone else that I know uniambiaga buda alikuwa tu disciplinarian. He was never a father, because being a father is more than disciplining someone.
Hey.
Lazima ukae chini umold worldview yake, umuunderstand like this is a little you.
A fucking yes.
Unacheki? But mabuda zetu ilikuwaga yuko missing.
Exactly. Ilikuwa ni military. Ilikuwa ni military. Yaani budako akiwa kwa hao kuna tension.
Yeah.
Ama hata ukiwa kijana unaweza jikojolea ukisikia miguruma.
Yeah, najua hiyo.
Hata madhako tu ako tension.
Yeah, kuna hiyo.
Pia kibari inaweza toka saa yote.
Yeah.
Yaani mabuda wa hizo enzi walikuwa sijui aje.
There were poor fathers and poor husbands.
Alafu walikuwa napewa bad nini advices kwa mabaa.
Yeah.
Juu walikuwa nakutana kwa mabaa, mimi nafanya ishingi, mimi nafanya hivi, usiku ikifika budako akikuja unastukia ni vita. Unasikia tu buda amekuja tena ulionekana. Madhako akishaulizwa hivyo, wewe unajua tu hiyo ni war inakama.
Yeah.
Nasikia ulikuwa hey, yani hata si
So budako alikuwa violent na madhako? Oh, 'cause mi kitu moja ile mi like kitu moja mu credit Buddha for.
mbaya.
Buddha alikuwa na very many flaws. Like I don't think he was a good father 'cause simjui. Like ukiniambia mi kuna story mob sana za Buddha nimekamkula baadaye.
Baadaye.
Like Buddha alikuwa hustler, but sikuwa ijua hiyo side 'cause he was always serious around me, but hakuwa ikuwa violent na mother.
Ujui Una bahati.
Na for that generation that was actually unheard of.
Hiyo ilikuwa unheard of. Hiyo ni unheard of mbaya.
'Cause kuna anko yangu nishaambiaga wase, anko yangu fulani alikuwa tight na Buddha mpaka alikuwa na do biz pamoja, mpaka Israeli rushaga Buddha jela. So kuna time naenda kuona hicho kimsee, kuna time kimechukua wife, 'cause wife alikuwa wama slim slim body girl.
Yes.
Kilimchukua pale nini, Kariash, kuna kuwaga na hizo mahao za kanjo. Mchukua kampitisha tu vizuri, kamwambia na kuangusha tu, alafu hakukuwa na nia. Sijui kwa nini nacheka juu yako Zack Zijo.
Hizi.
Hii si story ya kucheka, but kilipitisha au kikamrudisha, kiko like, yeah, kaka dware.
Eh, ndio nashindwa ati eh,
Najua like hizi
Unajua hizo enzi
jeez.
mafala, alafu kiko free, like you're supposed to be in jail.
Eh.
haikuwa issue. Alafu hata ungepelekwa polisi hakuna, yani haikuwa kitu, ilikuwa normal.
Yeah, hakuna, yeah. Niko bibi, usimkasirishe.
Ilikuwa no, very normal. Unaget? So ilikuwa normal, yani ilikuwa ni vita all the time mpaka I think ilifika tu pale madhangu.
Yeah.
Hii nini bado najaribu kuunderstand hiyo place alimpitisha.
Ikakuwa yani ni noma.
That's why I'm laughing.
Alikuwa like Kariash, wasanaishi Kariash, wataona hizo window, like hizo window za
Zile ma
Eh,
kanjo hazikuwa zimewekwa grill,
yes, nimeget.
eh.
hazikuwa zimewekwa grill. So ulikuwa ukifungua hivi, kuna enough space if someone is not fat,
So eh,
Yes.
eh,
Hata toshea vizuri sana.
kuna enough space ya kupitisha. So ikibuda kilimpitisha tu, alafu kika like hiyo generation ilikuwa watiaji sana.
Kwa ploti hakuna usiku inaweza pita kwa hujasikia mama ya mtu anapiga nduru.
Anapigwa, eh.
Kweli uongo? Yaani usiku haiwezi pita. Ilikuwa ni kaa fashion, au umepiga bibi yako leo, mimi nitapiga bibi yangu kesho.
Yeah.
Yaani mabwana walikuanga hivyo.
Alafu I think umecheki hiyo ndio I think imefanya waseka kina nani wamekaa wakakuwa popular. Hata kuna mse naenda kumtaja tena, but imefanya mtu kaa Amerix amekuwa popular. The fact that the modern woman haizi tolerate that sort of beating. The only beating tunaweza mpatia ni online sasa, 'cause the modern woman, it's really hard to get away na hiyo shit.
eh.
Utajipata fida, unaweza jipata jela, unaweza jipata
Aya, aje, aje.
Mm.
ama life yako, unaweza lose job,
Siku hizi huwezi jaribu ujinga.
Mm.
unaweza lose, unacheki. So kuna hizo elements, but there were poor husbands and poor fathers, but I think hatuwapatiagi hiyo side. Yeah, like hizi vitu vilongo mnafanya, this is not how to raise a kid.
Hiyo ya vitu zilikuwa zina
Hauwezi raise mtoi na kumgonga kila time.
yes. Hiyo ndio ilikuwa mtoi, yani ilikuwa nikaa yani kwa constitution.
Na hizo
Mtoto unamchapa thoroughly. Mimi nilikuwa nachapwa mpaka cheki.
Situmie jina ya kijana.
Nakwambia
Hiyo jina ya kijaka thoroughly,
nilikuwa nachapwa mpaka nikienda class siwezi kaa kwa ile kiti.
Mm.
Nilikuwa nakaa ile design ya. So watoto wanakuchekelea, lakini huyu ni budangu.
Na ni budako? Gizaja.
Ukinitoa nguo mazee kwa mgongo, mazee niko na madent ka zote.
'Cause another thing lazima nitaje, Buda pia kwa violent na sisi.
Rasa madent ka zote.
I don't think violence was in his system. The only thing ni hatukuwa tunamjua. Hangeweza tu kuchill na sisi tupige story.
Na hiyo pia naelewa.
But still wa iza jo iza.
Yaani kulikuwa hiyo ni kati ufai ati watoto unaongea na watoto nini? Yaani usinajua hiyo unaongea na watoto nini?
Yeah, najua. Watu ni wajinga.
Yaani hiyo attitude ilikuwa ni normal. Na pia I think ilituraise pia like hivi different. Ukicheki pia watu kaa sisi kidogo, sisi ni wa strong kidogo vile tuna tackle life kushinda.
But unataka kuniambia if a father raises a kid, hawezi fanya mtoto yake akuwe strong? You can. Bado unaweza raise mtoto wako na akuwe strong.
Okay, tuseme mi juu nimereiziwa ki violent, I don't know any other way.
So
Mm.
Si unaniget?
una plan kuiendeleza ama?
Ah, zi. Mi mazee mi siwezi chapa. Na by the way, kitu niko na ngori zangu mbili, lakini moja ndio niko sure.
Uko na junior? Yeah. Yeah.
Unaelewa?
Wengine uko sure kwa nini?
Hiyo ingine lazima nikafanye mambo nihakikishe.
Yeah.
Sija zile za kutokelezea. Mjama madem dem
Kwani ka light skin fulani mpaka unaangalia like, hakuna damu yangu hapa.
hata si kushuku ni vile mazee 2022 mazee lazima uhakikishe.
Yeah.
Una get? Kitu naweza sema, kitu nafanya pia mi si pursue marriage sana ni juu ya zile vitu nimeona.
Yeah, najua.
Yaani sitaki nichape mtoto wa mtu. Yaani na feel ni kama una get niko nako kauoga yani.
Yeah.
Kuna pali siwezi pita na dem.
The sins of the father.
Tutakatiana, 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 lakini kuna pali tutafika ndaanza kuku avoid, nda fall back. Juu inafika pali ni either umarry dem ama umwa. Sasa mi huwa nisha perfect hiyo nini mazee. Mi kuna pali inafikanga.
Lakini sasa kuna kuangana zile za conversations with my father. Saizi unajua budako yuko much older, ame live in a different society. Ushaifikiria ku have to your conversation naye?
Mi naogopa huyo msee kishenzi.
Saizi hufai kumwogopa.
Ah, unanielewa lakini si ati namuogopa ati anaweza ni ati vita obvious haizi toboa.
Plus yuko States. Yeah.
Lakini unajua zile vitu nimeona kutoka una feel tu una get yani utaanzaje?
Although pia utapata pia alireiziwa hivyo na violence na sojago
Obvious.
Mm.
Obvious.
hurt people hurt people.
Mm.
So alireiziwa akijua lazima uchapa watoi, lazima.
Obvious. Yes.
So mi naweza taka kujua Buda, cause funny enough Buda na mabro wake hakuwa nini, huu bro wao mdogo ndiye alikuwa mtiaji, ndiye aliachaga wife na mtoi akaishia coast na chiki never said anything. But Buda na bro wake walikuwa wanamfuata were never violent with their kids. Wachiki. So consider ni side ya kina mother, people were violent with their kids. Kuna wale siwezi yeah, but side ya Buda hakukuwa na hiyo violence.
Kwa hivyo ni vile pia vile umereiziwa pia.
Walikuwa na their weaknesses where they were either walikuwa addicted to alcohol ama walikuwa what, but plus that's the only fatherhood they knew. So but sijui, it's tricky. It's very sad that most of us hawakuwa na relationship na mabuda zetu.
Hiyo conversation yenye unaniambia inafaa tu lazima tutajaifanya ni vile ako exile.
Yeah.
Umenipata?
Unachapa, unajua mkichapa online ndio poa, juu hata mkikosana mna log out. Lakini unajua mkikosana mshikane mashati.
Unajua by online mtu hawezi kuambia ile, mtu anaweza kudanganya. Mimi nataka I need it. Juu si ati namuogopa.
Yeah.
Ananitu mazee buda, kwani nini ilikuwa mbaya? Yaani
Yeah, so kuchapa hivyo ile happen mara ngapi? Mara moja.
alikuwa nichapa like twice a year lakini ni war.
Utakumbuka.
Unanipata? Mother ndiye alikuwa, yani mother ndiye alikuwa ananichapa kaa tuseme in a week. Mi pia ni mtundu, mi nilikuwa tu chizi. In a week naweza chapwa kama mara tatu. Sasa akinichapa sana anai carry forward, ananistaki kwa mdosi.
Buda.
Sasa buda ananichapa ki next level. Unaelewa? Mother alikuwa ananichapa na mshipi na mshipi na mshipi.
Buda anakutia ultra. Yeah.
Akiona sasa imefika hiyo level ama ngori fulani, sasa budangu anasomewa sasa full scope ya makosa za 3 months.
Ultra ma Pro Max. Yeah.
Unaelewa? Budangu alikuwa na njaro ingine. Alikuwa na kam usiku Anapikiwa obambla, hiyo ndio ilikuwa favorite food yake.
Mm. Yeah.
Obambla na ugali na mboga ya kienyeji.
Mm.
Anakula pole pole. Sasa kaa tuseme niko na ngori hiyo siku.
Mm.
Ilikuwa inafanyikaje?
Mm.
Mzee, ilikuwa some psychological shit.
Mm.
Buda anakama ananiambia toa nguo zote, lala chini.
Yeah. Mm.
Unajua mimi ni mtoto mdogo saa hiyo.
Mm.
Aya, nimelala chini, yani pigi saa hiyo. Hebu niambie kichwa yangu inafikiria nini?
Mm.
Damn.
Mm.
Anakula kwanza.
Njakuwa na nguvu ya kuko huru.
Sikia tu hii movie.
Eh.
Anakula pole pole tu akicheki CNN.
Mm.
Akikula anatengenezewa kofi, anakunywa.
Hii time yote umelala.
Imagine niko uchi, niko kwa floor.
Mm. Mm. Tiringinyi ama at least atikangodha.
Ngodha gani bro?
Tiringinyi.
Ai.
Iza jo.
Ilikuwa noma.
Mm.
Sasa nimedoze, natetemeka ka 1 hour.
Mm.
Na wish tu hii vita sianze tu iishe.
Mm.
Ai, mazee, kwani nachukiwa? Kwani unaelewa tu, eh?
Mm. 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 Mm.
Kwani nini? Na nikaanza mpaka sasa nachukianga madhangu. I think ni juu ya reason kai alikuwa ananistaki kwa devil.
Mm. Mm.
Na cheki moja ilikuwa one single room.
Mm.
Mimi niko nalala kwa kiti.
Mm.
So unajua tu single room vile hiyo lifestyle ya kitambo, nyuma imegawanyishwa na curtain.
Yeah, najua. Mm. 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 Nakate naye. Mm.
Mabro zangu wanalala na wadogo kwa bed, ni wadogo.
Mm. Mm.
Mimi nilala kwa kiti.
Mm.
So unaona madhako ndio hapo kwa kiti, unamwona tu ndio huyu.
Mm.
Ashakustaki ngori za buda kwa hapo kando.
Mm. Mm. Mm.
Hapo pia madhangu anamuogopa.
Mm.
So nikaa labda amejitoa kwa
Kwa noma. Mm.
sasa nimelala chini na cheki tu madha tu, yani madha umeniweka tu kwa ngori yani.
Mm.
Nafikiria tu hiyo story. Wacha vita ianze.
Mm.
Budangu anaweka kama mti, sword zile za kuingiza hivi, lakini si ati anatoa sword.
Mm. Yeah.
Unaelewa hiyo kiboko ya sword vile inakaa, hizo nilikuwa nachapwa nazo.
Yeah, naelewa. Mm.
Na hanga.
Mm.
Waya ile hanga.
Mm.
Inakunjwa tu vizuri na iko hapo. Nilikuwa nachapwa kaa 1 hour bro. Yaani noma, nikifikiria hizo story saa hii, lazima budangu alikuwa na problem fulani.
'Cause alafu unajua kitu nikatiaga na hiyo situation ni this is someone who loves you.
Manze.
Najuaga hiyo like 'cause mi baadaye nasemaga the same thing ile Major alisema, I'm not a perfect father, nacheki.
Mm.
So mi niko na kamjunia kangu natry kumraise, but kitu moja ile mujua ni siwezi inflict that amount of physical pain, because it makes, at some point it becomes abuse. It does not matter which wherever you're coming from, but it's abuse.
Hiyo ni abuse.
Hakuna vile unaweza chapa mtoi wako na hanger, because we mwenyewe hauwezi chapwa na hanger. Umecheki nini? Kuna clip imekuwa ikigo round ya tumjaka fulani ilikuwa tunaenda kuiba simu,
Mm. Mm.
alafu tunaanza kutandikwa. These are adults, wanachapwa na kiti ya kawaida, kijiti ya kawaida. Alafu wamechapwa tu kidogo, are they follow ni I'm going to snitch, I'm going to tell you everything.
Yaani,
Now this, they are being beaten by strangers.
imagine mtoto.
How would you beat your kid worse than that?
Msichana,
Unacheki? But kuna kitu ile umemention, I don't know kama umemention by accident, but umesema ati hiyo ndio story imefanya ni kama haunini na madhako. We na mother
Mi by the way, mi nakuanga relationship ni ile ya kuna feelings siwezi suppress.
relationship ikoje? Mm.
So hatuwezi have a conversation for 30 minutes.
Na mother.
Itaanza poa, sikia, itaanza poa, lakini the more tunaongea, the more nikana kumbuka.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hii inaenda kwa toxic mpaka inafika pale tunakosana, disagreement, tunawachana.
Mm. Mm.
Conversation zetu zinakuanga hivyo.
Mm.
But vile nimegrow, nimegundua hizo vitu zote zilitoka kwa hiyo kitu.
Mm. Mm.
Juu nilikuwa nalalanga kwa hiyo floor na mwangalia zile za mother, yani unaweza niseti kwa huyu msee. Huyu msee mwenye pia wewe anakupiganga.
Mm. Mm. Damn.
Na anakupiganga uongori, unakuwa na mablaka inoma. Yaani umeniseti kwa huyu msee, afu vita ya budangu ni psychological.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Yani anakuacha kwanza ufikirie. Sasa wewe ni mtoto, utafikiria nini?
Mm. Mm.
Unafikiria kama 1 hour, umelala kwa simiti baridi, umetetemeka
Mm. But inaonyesha ulikuwa mtu strong sana, 'cause nishasikiaga situations za kids committing suicide and that's that shit, 'cause ukisema mtu akikukalisha 1 hour mpaka unaanza kudebate, does this person love me?
na vitu kama hizo. By then nilikuwa nafikiria vitu kama hizo. Exactly.
It's dangerous for a kid.
Sasa iko hivyo. Sasa si wanga nako napenda madhangu to death.
Mm. Mm.
Mi hata kuna song nimemwimbia.
Mm.
Eh? But kuna two feelings fulani Zenye ziwanga zina boil ndani ya tumbo yangu, haezi ielewa.
Mm. Mm. Ushaifikiria maybe kuna time alikuwa naogopa anaenda kupatiwa beating, au sasa anaona afadhali sasa wewe?
Si ni hivyo? Kwani ni nini ingine?
I think, si ndio?
Unajua sasa mimi ni mtu mzima, mi I know, najua kureason.
Mm.
Ni hivyo. Juu pia alikuwa anachapwa mbaya. Una get? Sasa zingine maybe alikuwa anafanya hivyo tu, akuziza. Juu mostly ilikuwa weekends, eh? Na weekends ndio budangu anaenda kulewa, anaingia usiku saa 5 usiku saa 6, na akiingia most probably wataargue na mother.
Na alikuwa na gauge ya nini?
Vitu za kawaida tu. Yani buda tu moja madhangu alikuwa msupu. Ni light skin, afu hakuna pia doo. Unajua tu vile kunaendanga, tunaishi kwa single room, kwa ploti.
Yeah.
So budangu pia kuna hizo pressure za akona dem msupu, light skin na hana kakitu. Sijui kama unaniget.
Yeah, naelewa, naelewa.
Hizo si unajua zinaletanga tu tension tu.
Yeah, so anachukua tanyang'anywa.
So akikuja inaanza tu kidogo, unasikia tu sauti inaenda. Moja mimi nilikuwa mkubwa, nilikuwa na shikarada what's happening. Somehow, sasa tunaelewa, lakini nasikia tu anaanza conversation inaenda tu ikiongezeka mpaka sasa inafika pale sasa wanaanza nikaa. Unajua pia madha wajaka vichwa zao pia zinakuwa ngumu.
Yeah.
Huwezi mwambia kitu hajafanya, atajibu. Na unaelewa? Na mabuda wajaka pia huwezi wajibu.
Yeah. Hao ndio government.
Unasikia tu, ukishasikia kibari moja ya stima, yani ilikuwa nishazoea. Wo hapo, wo kaya 1 hour, wo kila kitu inaharibika kwa nyumba.
Mi naona lakini nafaa ku have conversation na yeye, umuulize like now years later,
Sasa hivi amekuwa mzae.
vile amekuwa mzae na vile ameona a different society, has that changed his world view?
Akirudi lazima.
Na anafeel ni kama ana need ku, unajua, 'cause hizi vitu matime pia wagapoa kuziget out of chest yako, 'cause nyi ndio legacy yake.
Mm.
'Cause sasa si ni nyinyi tu watatu ndio legacy yake, ama ana familia ingine?
True. Alikuwa alianzisha hiyo ingine ndio mtu akadai, haikuwork.
Haikuwork.
So ni sisi.
Na States unasema haku get mtu.
Zizi. Sasa hivi ni mzae. Sasa ni mzae.
Yeah.
Hata job si ati sidhani ana do job ati ya maana. Juu hakuna nguvu. Yaani tuseme tu huko zile za mmoja pia kutoka Kenya, afu Kenya job yake ilikuwa ishaisha. So alikuwa na struggle, alikuwa amerudi hadi ushago.
Yeah. Alienda States akiwa like how old? Akameka States for how long?
Sasa ni kama 10 years.
10 years. Wameenda tu majuzi.
Juzi tu.
So alienda tayari ukishakuwa Bobby.
Ni juzi.
Oh.
Alikuwa shaanza mpaka okay, ali lost. After vile nilianza kuonekana onekana, alikuwa anajaribu ku reach out.
Yeah.
Of which na regret siku follow up, but si rahisi.
I know, na understand. Yeah.
Unage alikuwa ni Bob, nakuona kuna vitu nilikuwa nataka kuambia. I'm sure ni vitu poa zingenisaidia.
Yeah. Yeah. Kama sivyo ilikuwa tu do pia. Unajua tusisahau pia pesa.
Pia do.
Pesa ni shetani.
Lakini pia the way nilikuwa nasikia vile alikuwa jaribu ku reach out, nikaa alikuwa mbona, huyu mtoi wangu mazee, huyu ni Messi fulani na siko hapo. Unaelewa? Na obvious alikuwa ameona labda kuna vitu labda anafanya mbaya, ama anajua mtoto wangu sasa anaweza kuwa amejisurround na kina nani sasa hivi. Mimi sikuwa na role model, sikuwa na father figures. My father figures walikuwa wale pimps wa mtaani, ma drug dealers.
Yeah.
Kumbe then nilikuwa shindana na wasee wa bigi kunishinda. Nilikuwa ule msee wa kutuma fegi, nilikuwa kutuma mafegi, na nikajua mpaka kuchoma ngoe, nilikuwa tumwa ndomo. Una get? Nilikuwa huyo msee. So hao ndio walikuwa role models wangu.
Yeah.
Juu I was looking for my father.
Yeah.
Mimi najua una understand.
Yeah, I understand.
Looking for my father in wrong places, in wrong people. Tena ni bahati tu walikuwa tu wasee wa bigi pia, as much as pia nini, pia walikuwa wanani, hao ndio walifanya mpaka nikarudi shule. Juu nilikuwa nimeacha shule form 2.
Oh, okay.
A whole year nilikuwa nimeacha shule, nilikuwa naishi peke yangu. Nilikuwa nimehepadi mother, ilikuwa tumefika pale tumekosa. Unaelewa? Kabisa. Nikaenda nikachukua nyumba yangu ya matope.
Au kutolea zile za ifua ka uoru, unajua ifua ka uoru inamaanisha we ni mjinga kama budako.
Hizo lazima. Ai. Hizo zuwa lazima. Judge walk.
Yeah.
Zile judge walk. Sijui kuna zijijua.
Yeah, jajua, yeah.
Hizo nimeambiwa sana bro.
Jajua ni mchawi.
Woo, hizo nimeambiwa mbaya. Juu obvious akiniona anaona budangu.
Yeah. Budako.
Mm.
Una get?
Alafu anakumbuka the beatings, the trauma, the what.
Mimi naelewa hizo zote. But wanafaa wakumbuke ilikuwa inani affect kushinda kila mtu hapo.
Kuzia unajua pia lazima uangalie from perspective yake. Alizaliwa Ama kwa era ya ndoa ni kuvumilia.
Yes.
So to yeye this beating was normal, and I'm sure when vile ali break up na budako, ye aliona ni kama yeye ndiye ame make a mistake.
Kweli.
Si unacheki?
Kweli, na si unaambiwa ngo hivyo obvious.
So unacheki ye hakuwa anaona.
Rudi kwako wewe.
So kuna ile like sasa nyinyi ndio mnamremind. Tulikuwa nasema mother ni light skin, unashaka dark skin ni budako. Iko hii.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Yaani mimi ni budangu kabisa.
So unacheki, so kuna hiyo.
Exactly. So sijui ni kukwambia nini before that.
Tulikuwa tunabonga juu ya nini hata sijui, but it's some traumatizing shit.
Yeah, yani ni hivyo tu.
Asi tulikuwa tunabonga juu ya vile budako saa hakuwa kwa life yako, vile try ku reach out.
Exactly. Sasa alikuwa jaribu ku reach out, I put his hand on me. Moja mtoi wako umemlea kwa slums, afu all of a sudden una get anajulikana kila mahali, kuna hit songs mpaka msho anaambiwa, "Hey, si ni Bob?"
Yeah.
Una get?
Yeah.
So mazee, I'm sure kwa hati yake kwa zile za mazee ni mtoi wangu, na sikukua hiyo time kumshow, una get?
Kumshape.
Juu mi wana sana sana ukiona mtu moja, mtu wa kuambia artist, mtu wa kuambia naje uko poa, ikiweza kukuwa ni parent yako unaweza fika far sana mbaya.
Yeah.
Yaani budako anakuambianga, "Mwafu mazee, wewe ni mdeadly, hakuna mtu anakushinda rap." Ah,
I think that's one of the reasons Nani is one of the best. Anaitwa Trio.
chio mi oh, juu ya madhake mi nakwambia,
Because juu ya madhake. Madhake iko naye hapo. Because there's that parental assurance.
lakini hii generation sana sana, lakini parents wanajua ni more or less age, si wazee na sisi, eh?
Yes, yeah.
So wana understand art pia. Hizo enzi zetu watu unafanya ati wewe ni artist, wanajua unafaa kuwa daktari ama unaelewa lawyer ama hizo usanii ni unyasore na kukua kichwa ngumu.
Unajua nasoro. Yeah. Engineer. Yeah.
Saa ni the same thing. So mi nilihit tu kivyangu. Saa niko na najaribu kureach out, lakini pia alireach out like moja pia mabuda anakuwa na pride.
Pride, eh.
Mara mbili akaona pia akadisappear.
Yeah. Alafu kashtukia iko States.
Unaget? Ah, zizi. Sasa alikuja, I think vile alipigwa na life ushago pale ya job iliisha. Unajua tu mjaka kurudi ushago ni kubaya.
Yeah.
Karudi ushago, life ikakuwa ngumu. Ile I think akafikiria in his sober mind. Eventually hiyo enzi alitumiwa inaitangwa ni visa ama ni nini, akam shosho yangu sasa I think sikuwa, lakini mi vile najua alimwambia ni aje, "Wewe tafuta ule mama ndo kamwombe msamaha."
Yeah. So madhako sasa.
Unaget? Buda na pride yake yote alikuja, tulikuwa naishi Kasarani hiyo time. Mother alikuwa naishi Kasarani. Alikuja katafuta pale tunaishi hiyo usiku akakam, tulikuwa na mabro zangu. Mazee kidogo apigie madhangu magoti, budangu hizo sio zake. Mi niliona nikaa movie. Madhangu moja ni dem pia maringo maringo. Ilibidi mazee tuchipi mazee, madha mazee, sikiza umsee, si unaelewa? Sikiza umsee bana, umsee, sikiza umsee. Unajua mtu watu wako akikwambia hivyo mazee itabi. Sa somehow kangori kalipungu, alafu kesho yake akaenda States, akapata sasa hiyo visa yenyewe, akaenda States.
Oh, okay.
So somehow alienda kaa kidogo tuko positive kidogo.
Lakini vile alifika akacut contact.
Azizi aongeangi sana, but once in a while obvious anabonga sana sana.
But you support mother mazi.
Madhangu ako sawa, madhangu need support.
Still ni manzi yake.
Lakini sidhani ka pia ati budangu ati uko pali yuko.
Ana ball.
Azizi mja ni mzae nile tu ako, mazee nimetoka hiyo Kenya nile.
Okay. Yeah. Yenyewe Kenya najua je.
Sasa unaelewa?
Yaani ila inanishtua because inanionyesha msenza kwa anatry kuhepa huko hata akisha kuwa mbigi, eh.
Sana du Kenya naweza du tu.
Kutuka kasigi style huko z mimi na hepa tu.
Noma kwanza upigwe na hiyo unaepa. Sasa ako hiyo situation, eh? Najua atakaa mtu, but ako hiyo situation sahi, najua unanielewa.
Yeah.
Saa wanaongeanga once in a while, alafu pia moja si tushakuwa wakubwa, hiyo gap ilipita kaa tujaongea, I make sense that sasa tunaongea kila siku, tunaongea nini, unaelewa?
Yeah, najua.
Na pia si mtu wa kubonga, but sahi kidogo ni calm waters kiasi.
Because unapata hii shit aligo through the same shit.
Yes, most probably.
But sasa family yake grand Buddha wa Buddha side ya Budako limit.
Grand budangu namjua vizuri sana, lakini alidai.
Na
Hata side ya mother.
nini budako na mabro zake, sisters?
Wako sawa, manti.
Na ako na treat watu wao the same vile ulitreatiwa? Na ama hujaibonga na makuzo zako kujua?
Okay. Sijai jua details, but mi nadhani tu wajaka age fulani tumepitia the same shit. Juu pia I think waliraisiwa pia hivyo.
Ndio nakwambia mi ni mjaka na sikupitia hiyo shit yako, hiyo ni some shit.
Ni some shit.
Hiyo yako ni some shit cause
Mi moja sioni ni some shit juu mi ndo niko ndani ya hiyo. Moja mtu ajionangi. Unaona tu okay, ili happen.
But najuaga hizo za like the firstborn son. 'Cause zako kupitia the true Luo firstborn son experience. 'Cause hata best
Mm.
Exactly.
yetu anaitwa Muki alipitiaga hiyo.
Mm.
So ja Muki Garang alipitia that first nini, anasemaga yeye na budake hawajai kuwa tight to that degree again
Yeah, najua Mkigara.
Mm.
'cause the level of violence according to him was uncalled for. Unacheki, mi siku go through hiyo shit. Na mabro zangu pia kugo through hiyo shit.
Una bahati sana bro.
Buddha hakuwa that violent, especially with his kids. I think me Buddha mwambia gatu, I met the shell of the man. Like Buddha alikuwa msee alitry kuhustle and to be successful so many times that he gave up. So by the time I met the guy who was a drunk and was never violent, but hakukuwa na story.
World ilikuwa imemhumble kiasi.
World ilikuwa imemhumble. So now in hindsight I'm like, damn, you tried. I would have wanted to know you. So but now nikisikia experiences ka zenyu, niko like, damn, I had one of the best fathers.
Ni bad.
It's just that ali cause Buddha hakuwa violent na sisi.
Eh. Mm.
Nacheki. You're like, sisi, mi mtu alikuwa violent na sisi ni mother.
Mm.
But your mother you'll always forgive.
Mm.
Cause mother ilikuwa tu kakibare, alafu story kuisha.
Mm. Eh. Ama kuchunwa.
Haikuwa ati ina get.
Mm.
Cause mabuda za watu.
Mm. Mm. Kitu nilikuwa sema angekuwa mi naona kila kitu ili happen tu vile ingefai happen. Mi naona angekuwa bado na sisi, mi si amngeaja jua Bobby.
Yeah.
Juu singeaja enda hizo F2 kucompete.
Yeah. Everything happens.
Singeaja saa zingine nalala nje in the name of music, in the name of kutafuta kwenda show labda kina Bamboo na perform kani nimesneak.
Yeah.
Singe unaniget? Kila kitu ingekuwa hivi kimilitary.
Watu wamekapitia 'cause hata nini, kuna story nishaipatia gase hapa, but bado nizapatia watu. I think story tupatia watu ile kabla hata tufikisha 1000 subscribers.
Mm.
Patia na story juu ya kuna msee alikuwa anatuambia vile budake aliokoka, alafu wao walikuwa ma teenagers.
Mm.
So budao ameokoka wakiwa teenagers.
Okay.
Budao alikuwa anamkaga usiku, anainua blanketi, acheki kaa kuna msee amenyonji. Wewe try kucheki, oh, we ni teenager, kunyonji usiku lazima unyonji.
Lazima.
That's number one. Number two, even as an adult unafaa kuamka asubuhi kuwa umenyonji.
Mm.
Unajua every time, like if a whole week ikipita bila wewe kunyonji, unafaa kwenda, hey, daktari niangalieni, nafikiria damu haikimbii vizuri.
Yani hiyo ni normal, inafaa ikuwe hivyo. Ujishuku.
Unajua it's very natural. Huyu buda alikuwa anakam, anainua nini, akiona umeamka, umesteady, so umedoze, hatunaamshwa.
Ana
Alafu anakuuliza mbona uko na fikra za kishetani, alafu unaonwa wo kabla urudi kulala. Unajua ukirudi kulala bado utasteady tu.
Eh.
That's abuse.
Hiyo ni abuse
Yeah.
Unajua like right now mtu akikupatia, ushaipatiwa story na mtu umecheka, but it's painful, but unacheka juu it's, I don't know man.
moja noma, sexual. Mm. Hiyo ni noma by the way. Hiyo inaweza affect mtu hata maisha yake.
Yeah.
Maisha yake ya future.
Watu like ndio nasema like there are a lot of poor fathers, and that's to me, that's why tuko na a lot of angry men in Kenya wale sasa ugo online wanachukua madem kama enemies, cause ume grow up around budana punch madhako, alafu madhako is this perfect woman.
Mm. Mm.
So if your mother who's a perfect woman can be punched by a man, ama dem wengine zikuwa perfect?
Kweli kweli kweli.
Ni bullshit. Ama dem ni nini madem mwishinda neo anga wasi uwaga nayo. We ni msee umeishi na hii maisha yako yote. Nasema na hii hakuna free pussy Nairobi.
Ai, pusi mingi.
Si ndio jo? Mimi naona gasi they love money like Buddha jua kutumia mdomo jo.
Pusi ni mingi manzee.
Ni mingi mpaka unashindwa.
What?
So ati mseka huyo ukimwambia mademu, si mademu wote wanapenda pesa, mna jam na yeye.
Eh.
Amejam na wewe, you are simping. Siku hizi wanakuambiaga hiyo, you are simping.
Yeah.
Kwa like Buddha, he learn how to use your
Yeah.
Mm.
as in unacheki. So kuna wase na according to me you can trace that to violent fathers walikuwa na hit mamadha zao, cause tuli grow up hiyo, mimi najuaga hiyo environment. Like kuna uncle yangu fulani nishaipatanaga story hapa, kuna piga auntie yangu fulani mpaka ilibidi mabro za kina Buddha wamuone war.
Mm.
Walichapa huyu msee Kwa hiyo like saizi imekuwa over like 30 years hajaiguza auntie yetu. It can domestic violence can be cured jo.
Ali get the message.
Alikuwa cured of that shit. But you came out najua well. I hope auta wajunior ni boy dem.
Nimesema moja dem ndio boy ndawaambia.
Yeah.
Alafu musema dem ndio anajuanga watoto. Chali hawezi jua na watoto wangapi.
Yeah, najua.
Mmoja hata huwezi jua na watoto wangapi bro.
Yeah, najua, naweza kuwa niko na jangili fulani huko nje.
Mm.
Kuna mtu anakulelea tu huko na anajua ni wa.
Imekatika iko like yeah, ananilelea, yeah.
Kwanza hizo story ni nyingi sana bro.
Lakini mi hushindaga nikiambia watu jo, niambie jo tafadhali.
Mm.
Manze, mi hata mushindwa jo.
Niambie tu, I know cause niko sure, cause mi kile najua ni like nishai have kuna dem ashai niambiaga ameshika nini alafu akaget miscarriage. Hiyo nakumbukaga. But apart from that sijaisikia story ingine, but mushindagwa like there has, maybe there can be. Alafu sasa sijui, alafu sasa hii raia ina grow pahali maybe ina mistreatiwa, ama siku moja itakuwa like fuck my father, I'm like dude, I didn't even know you existed, man. Unajua?
Mm.
Sijui kama ulipitia hii enzi ya kuruka ball.
So
Kulikuwa na hiyo enzi.
yeah.
But ilikuwa ni unaruka.
Yeah. Mi sijairuka.
Sasa hoja kaa hizo pia ziko za kuruka kaa mbili tatu.
Yeah.
Lakini pia mademu walikuwa tu ile enzi pia walikuwa promiscuous mbaya.
Yeah.
Dem atalala na mademu kwa watatu, machali watatu per day.
Yeah, wase. Alafu achague the most successful.
Alafu sasa akipata hii ball atawaambia, alafu sasa anaenda akiminimize mpaka aunda amekubali kabisa. Hizo ziko nyingi. So mi kusema kweli nimeruka kaa mbili.
Yeah, najua.
Sasa wale mademu waliniambia wako na ball hizo enzi nikiwa 19 18 years, nilikuwa mtoto manze.
Yeah.
Kani ukweli
Na sio ni raya bigi saizi jo.
sasa nina kakitu manze, na sasa ni mtu mbigi.
Yeah.
Niambie mtoto wangu kani wangu ni show.
Mm.
Yeah.
Lakini sasa hii mimi niko sure ni mmoja ana join class 1 next year.
You called join class 1. Okay. Hauko violent na ye.
Siko violent naye. Alafu pia unajua pia siwezi jua juu pia siishi naye. Anaishi na madhake.
Yeah.
So unajua siwezi jua, sijaikaa na family tuseme for 5 years.
Yeah.
Nikajua yenyewe mmoja mwanaume anajijuanga akipushiwa kwa wall. So sijui how much hiyo life yangu ilini affect juu sijai experiment.
Yeah.
Ndio kwa sababu I'm scared. Sijui kama unani understand.
Yeah, nimekuelewa.
I'm scared kuleta mtu so close to me because kuna vile yani mi najua unaniget.
Yeah, nakuelewa. Yeah, najua hizo.
So mi wanga msi sana sana wa kupush away. Ikifika nikiona kitu na come close to, labda it's a good thing, but mi wa huyo mse wa manze, it's for your own good man.
Yeah.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
It's not me, it's you.
It's actually mi ni huyo mse.
It's not you, it's me. Eh?
But I hope tu mambo itakuwa poa.
Yeah, but unajua pia nini, audience yetu inakuwaga mostly males, eh? Like majority. So na hope wasa nasikia like usikue msee violent na mtoi wako hapo.
Blanda.
Like kuna ile na understand like there's a certain level of violence ile African. Unajua unaweza kuguza mtoi wako kidogo, like ile at least kumshtua.
Ama mshipi fulani, eh?
But yeah, ikifika level mtoi wako kona scars, haezi kaa chini, amefura macho.
Manze.
'Cause pia kuna, I think ni Robo alikuwa anatupatia story ya kuna kabuda masaiza ziwa.
Mm. Mm.
Yeye alikuwa anaseti tu watu yake blow.
Yeah.
Huyo ni chizi.
Buda yako anakuseti, alafu jeans zake zilikuwa yeye ni mbigi na watu wake pia ni wabigi. So ilifika level sasa pia wako, hey buda jo. Hey, itabidi.
Anaona huyu ni mwanaume mwenzangu pi kidevu.
Yeah. Yeah, itabidi heshima inini. But iza jo, hiyo yako ni wa mpaka hata hatujapita hata hiyo level ya nini, tumeenda tu tukibonga juu ya fathers. So after Buddha atoke, mother hakuwa violent na nyinyi?